Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, tunaendelea na yale mambo tuliyoyataja ya ambayo tumeyapa jina kwamba ni mbinu za kumsaidia na kumfanya mwanadamu ayaache maasi. Tushataja katika jambo hili vipindi kama viwili, ambavyo la kwanza katika kipindi tulizungumzia juu ya kwamba kiufupi kwamba mwanadamu yoyote aliyeumbwa na Mungu ana timu mbili ambazo zashindana. Timu ya kwanza inamwamrisha afanye mabaya, na timu ya pili inamtuma atende mema na uchaji na usafi na ungwana. Na tukasema kwamba wewe mwanadamu hapo ulipo, katika mujibu wa dini yako jinsi ulivyo, unatakiwa uwe ni kama refali ama msimamizi wa mashindano hayo ya nguvu mbili ambazo zapingana. Lakini katika usimamizi wako, ukiwa umeamua uwe mtu wa motoni, basi saidia timu ya madhambi, uchafu na upotevu. Maana mwanadamu yote kaumbwa kama hivyo, kama Mungu alivyosema, wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kaapa kwa nafsi namna alivyoiumba, na kwamba hiyo nafsi imepewa fujuraha, uchafu wake na uovu wake na ushenzi umewekwa katika hiyo nafsi, wa taqwaha pia uchaji nao umewekwa mule. Sasa hizo ni timu mbili zinashindana. Kipindi chetu kinakusaidia kwa wewe ambao unakusudia kuitafuta pepo, uweze vipi kuweza kushinda kiasi kwamba timu ya uchaji ndio yenye kushinda katika nafsi yako. Kwa hiyo tukaeleza namna mbili. Kuna moja ni kuizoofisha timu ya maasi isiwe na nguvu, ndio somo la kwanza. Upande wa kwanza tukalizungumza hivyo, tukaja kuzungumza upande wa pili. Mada iliyofuatia kipindi kingine ikawa ya imehamia upande wa timu hii ya uchaji, namna gani utakavyoipa nguvu iweze kushinda. Tukazungumzia juu kwamba ni kile kipengele tusema ijlalullah tabaraka wa taala yuswa wa huwa yara wa yasma, ni wewe kuwa na picha ya Mwenyezi Mungu kwamba uwe muda wote Mungu amvuta katika mawazo yako, katika maisha yako, kwamba Mungu yakuona na Mungu ndiye aliyekutengeneza na ndiye aliyekupa viungo vyote vya mwili ulivyokuwa navyo, ulimi unaotamkia, macho unaotazamia, masikio unaosikilizia, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyohimiza hilo akasema, alam naj'al lahu ainain, hivyo mwanadamu hatukumpa macho mawili, si kwamba ukionayo macho mawili uliopewa sema Mungu, hapana, asije akanyang'anya macho yake, na kwa sababu kanipa macho asinione, na atumia macho kuangalia ambacho yeye hakipendi. Walisana wa shafatain wa hadainahu najdain, mpaka mwisho wa aya. Tukazungumzia kipengele cha kwanza ni ijlalullah subhanahu wa ta'ala yuswa wa huwa yara wa yasma, kwamba uwe uvute hisia katika nafsi zako kila wakati. Hivi vipi Mungu anione, yeye Mungu na anisikie, antazame ninafanya maasi hali ya kuwa yeye ndio alioniumba. Uone haya. Na kwa sababu tukajenga msingi wa kipengele hicho ni kule kwako kusema kwamba hivi yeye kanipa yote haya alafu anione nafanya uovu, bora ningefanya akiwa hanioni, lakini anione nafanya hivyo, hilo litakuwa sio jambo la maana. Hicho ndio kipengele kimoja miongoni mwa vipengele vya kuipa nafsi akili na nafsi ya uchamungu ipate nguvu, uvikuze vitu kama hivyo katika nafsi yako. Kwa Mungu ananiona mimi hapa, Mungu mimi ananiona, ndio aliyenipa hii miguu, afu kwa miguu hii nimefunga safari kwenda kutenda baya, uone tabu. Ama kwa siku ya leo tutakachokizungumza sana, tutakizungumza ambacho ni kitu muhimu sana ambacho Ni kuza hisia na mawazo ambayo ni ya kweli, wala sio ya kuunda, ya kwamba Mungu anakupenda. Ulivuta hilo machoni mwako kwamba Mungu anakupenda. So ukishavuta picha kwa Mungu anakupenda, mahabbatuhu subhanahu wa ta'ala, ukayavuta akawa amekuja moyoni, basi kwa kumpenda kwake, fayatruku ma'siyatahu mahabbatan lah, wewe unajikuta unaacha maasi yako kwa sababu ya kumpenda. Kwa kipengele cha leo kitazungumzia mapenzi ya Mungu katika uja wa moyo wa mu'min, kwamba ampende Mungu na yale mapenzi ya Mungu ayavute mbele, kwa sababu imepokewa na haina kinyume kwamba mtu ukimpenda, ukiwa unampenda kweli kweli humwasi. Ukimpenda mtu kweli kweli humwasi. Kwa mfano, inajulikana wazi kwamba ni ushahidi wa sawasawa wa kwamba mfano mke na mume ambao wanapendana kwa kupendana, basi mmoja wao hawezi kubali kuchepuka kwa sababu ya penzi alilokuwa nalo. Anajua wazi kabisa kwamba atamuumiza mpenzi wake, kwa vile nimpendavyo mpenzi wangu simvunjie heshima, kama ilivyokuja katika hadithi, sio hadithi ya Mtume, lakini hadithi kwa maana mazungumzo ya yule mwanamke ambaye mume wake alikimbia, alikwenda katika jihadi. Mume wake alikwenda katika jihadi. Alipokuwa katika hiyo jihadi, mke kule nyuma akakaa kwa muda mrefu pasi na mumewe, mume ampendaye hayupo, lakini kilichomzuia ni mambo kama kadhaa, kutenda madhambi, kikamzuia kutenda madhambi. Na yeye mwenyewe akaeleza katika beti zilizopokelewa kwamba alisema, tatawala hadha llailu, usiku huu umerefuka sana, wazwarra janibuhu, na kiza kimetanda pande zake zote, wa arraqani, na mmerukwa na usingizi, alla dhajija ulaibuhu, kwamba sina mtu wa kucheza naye hapa kitandani. Fa wallahi walaula Allah, na hapa wallahi walaula Allah, na kama si Allah Mungu wangu aliyeniumba, wala shay'a ghairahu, wala hakuna chochote kingine kinachozuia mimi kufanya hili ninalolitesema hapa, lakini ni Mungu peke yake. La zuhziha an hadha sariri jawanibuhu, kitanda hiki leo kingecheza matendegu yake, kwa maana ningeingiza mwanamume mwingine katika kitanda hiki na tukafanya tendo. Sasa mume wangu hayupo na mimi najisikia hamu ya kutenda tendo, asema yule mwanamke, lakini fa wallahi falaula Allah wala shay'a ghaira, na hapa wallahi lau si Mungu na hakuna kingine kinachozuia, la zuhziha an hadha sariri jawanibuhu, kitanda hiki leo kingecheza matendegu yake. Walakin makhafata Allah, lakini ninacho kinachonzia ni hofu ya Mungu. Walhayau yaufuni, na haya pia imenigubika haya, naona haya kufanya kitu kama hicho. Wa ikramu bali, na mmefanya hivi kwa ajili ya kumtunzia heshima mume wangu. Alla tunara makarimuhu, kwamba mtu afikie kutenda kile anachokitenda leo kwenye mwili wangu, siwezi kuruhusu. Utaona kwamba mwanamke hapa kataja vitu vingi vilivyomzuia, lakini kimoja yake ni kulinda utukufu wa mpenzi wake. Kwa hiyo mpenzi kwa yule ampendaye ni mtiifu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni moja katika jambo ambalo litakusaidia wewe kuacha kumuudhi Mungu na kufanya maasi. Na hili liko wazi sana kwa sisi binadamu, kwa sababu Mungu katupenda tangu zamani. Kwanza angalia alivyotupenda, ukiangalia mwanzo wa mwanadamu alivyoumbwa, kaumbwa halafu akaambiwa malaika wamsujudie. Kusujudiwa na malaika si jambo dogo, ni mapenzi ya makusudi ya Mungu, tena kabla hatujafanya ibada yote. Wakati huo Mwenyezi Mungu anaamrisha malaika watusujudie, si hatujafanya chochote. Kwa hiyo nilitakiwa sana kwa sisi binadamu tukiwa hapa duniani tuonyeshe mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na yale mapenzi ndio yayotutume tuweze kuyatenda matendo mema. Lakini si hivyo tu, angalia Mwenyezi Mungu alivyoumba binadamu akamleta duniani, tumlinganishe na nani katika hii dunia? Nani atalingana na mwanadamu kwa kutukuzwa? Hutompata aliyolinganishwa na mwanadamu kwa kutukuzwa. Angalia viboko walivyo, Angalia ng'ombe walivyo, angalia simba walivyo, angalia wote, utaona maskini hata nguo hawavai, wajiendea haja hovyo, hawana nyumba, hawezi kutengeneza chochote. Lakini mwanadamu namna alivyokirimiwa na Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mno mwanadamu. Yale ni mapenzi. Akatulekea mifano ya viumbe wengine ambao tunao maskini wafanana na sisi, lakini sisi tumekuwa tofauti nao, masokwe, manyani, tumbiri na wengine wote. Ukitaka kuangalia kama una mfanano, mpaka wajinga wengine ambao wa elimu zao zilitungwa kwa ajili ya kutaka kumpinga Mungu, wakasema eti asili yetu manyani. La hasha wakalla, asili yetu ni baba yetu Adam ambaye aliumbwa na Mwenyezi Mungu, akasema inni khaliqun bashara min tin, mimi nitaumba kiumbe kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu, pale nitakapomtengeneza sawa, wanafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia roho, faqau lahu sajidin, ni malaika msujudieni. Kwa hiyo ukiona mapenzi hayo ya Mungu na wewe ukapenza ukatengeneza mapenzi na Mungu, basi moja kwa moja utaona haya, utalinda penzi lake, kama vile ambavyo huyu mwanamke tulivyomtaja alivyolinda penzi la mume wake. Hayupo, lakini anasema kumpa utukufu mtu mwingine achezee mwili wangu asiwezi, namsubiri mume wangu kwa penzi lilokuwa pamoja baina yao, yeye mke na mume. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ndiyo ambacho ni kitu kikubwa ambacho sisi tunatakiwa tukilinde na tukitumie. Kwa hiyo kwa namna nyingine, kwa maelezo haya yasemayo, na kutaka wewe ambaye unataka uipate pepo ufanye jambo moja ambalo ni muhimu sana, ambayo kwamba ujikumbushe makusudi mema ambayo amekutendea Mungu, ili mapenzi yako wewe na Mungu yazidi kupanda juu. Kwa kawaida mtu yeyote kwa yule ampendaye ni mwenye kutii, kama ambavyo mshairi mmoja amezungumza akaweka wazi akisema, atazumu hubbal ilahi wa ta'si awamirahu, wadai kwamba eti wewe wampenda Mungu, wa ta'si awamirahu, hali ya kuwa watii amri zake, la amri inna dhaka fil qiyasi badiu. Na hapa wallahi hayo yatendayo katika vipimo nkioja. Na hapa azungumzia jambo moja. Watu wengi wakiulizwa wampenda Mungu, kila mmoja anasema mimi Mungu nampenda. Kila mmoja atasema Mungu nampenda, lakini ukweli wenyewe ni madai ambayo yatakiwa yathibitishwe kwa vitendo. Ni madai ambayo yatakiwa yathibitishwe kwa vitendo. Mtume anasema au mshairi anasema, atazumu hubbal ilahi, wadai kwamba wampenda Mungu, wataasi awamirahu, hali ya kuwa takuona wasi amri zake. Na dhaka fil qiyasi badio, hakile lilosema katika vipimo nkioja, yani maajabu hayapo. Mpenzi afu awe anamuasi mpenzi wake, akasema lau kana hubbuka sadikan la atatahu, lau kama penzi lako la kumpenda Mungu ni penzi kweli la hakika, la atatahu, ungemtii. Innal muhibba liman yuhibbu mutiu, hakika mpenzi kwa yule ampendaye ni mwenye kutekeleza amri zake, yuatii tu. Hapa nizungumze na akili za watu katika kipimo ambacho wakikubali. Nitawapeni mfano mmoja wa amri za mpenzi kwa mpenzi wake zinavyotiiwa. Tunakumbuka katika miaka ya 80 rais wa Marekani alikuwa akiitwa Ronald Reagan. Ronald Reagan katika kipindi hicho alikuwa ni mtu ambaye ni rais, na kama mjuavyo ulinzi wa rais wa Marekani ulivyokuwa mkubwa, lakini palitokea mpenzi mmoja, mtu na mpenzi wake, ili kutaka kuonyesha tu kwamba yeye ni kijogoo, huyu kijana wa kiume, akasema, akamwambia mpenzi wake, mimi usinione hivi na shabaha na naweza kufanya ushujaa wote wa ajabu, naweza kufanya ushujaa wote wa ajabu. Haya nini? Mimi hata yule rais mimi naweza kumpiga risasi, nionyeshe basi. Kwa sababu kaambiwa hayo na mpenzi wake, innal muhibba liman yuhibbu mutiu, alimudu kuchukua, akapenya kwenye swafu na kweli akampiga risasi rais. Kisa kwa aliyokuwepo katika zama zile akijua, na ilipokuja kutafuta undani wake ukajulikana ni kama tukatumwa tu na mpenzi wake.
Haya, wewe ambaye wadai wampenda Mungu, mbona hatuoni huo utiifu wako kwa Mungu wako? Ni kwamba umedai, lakini lau kama ungekuwa ni mkweli tungekuona unavotii. Masahaba waliotangulia nyuma, zama za nyuma, kwa wameonekana jinsi gani walivyokuwa wakitekeleza amri zake Mwenyezi Mungu kwa kumpenda kwa namna mbalimbali na mitindo mbalimbali. Lakini hapa nitaje mfano uliotokea kwa Abdullah ibn Jahsh ambaye yeye aliposema katika vita vya Uhud, angalia mapenzi jinsi alivyo, yafanana na kitendo kile, lakini huyu katenda kikubwa zaidi. Walikutana na Saad bin Abi Waqqas. Saad bin Abi Waqqas na Abdullah ibn Jahsh wakakutana katika kabla ya vita vya Uhud. Wakawa sasa wanajinaki kwa Mungu wao. Mmoja akasema, ndio tuenda kupigana vita, hebu niambie wewe unatakaje vita hivi tunavyokwenda kupigana vya jihadi vya vipi? Saad bin Abi Waqqas akasema, mimi kwa mapenzi yangu na Mungu namuomba Mwenyezi Mungu anijalie nikutane na adui mwenye nguvu. Angalia leo kama mimi na wewe katika vita tungetamani tukutane na adui ambaye mwepesi mwepesi asiyekuwa na uwezo, ili msukume tu iwe jambo limekwisha. Lakini Saad bin Abi Waqqas akasema, Mungu naomba unikutanishe na adui mwenye nguvu, bingwa kupigana, aliyekamilika silaha na mbinu za mapambano, alafu Mungu niwezeshe nimshinde kwa ajili yako wewe Mungu. Ukiangalia sura hii yatajwa kimapenzi, yatajwa kwa maana anayatendayo kimapenzi, nimshinde, nimuue mpaka nimnyang'anye vifaa vyake alivyokuwa navyo. Abdullah ibn Jahsh akasema, angalia mapenzi alivyokuwa makubwa, afu jiulize huyu aweza kuzini huyu mwenye mapenzi kama hivyo? Ujiulize, mwenye mapenzi kama haya aweza kula mchana mwezi wa Ramadhani? Mwenye mapenzi kama hayo moja kwa moja atakuwa anafanya ibada zake katika kiwango cha juu kabisa ambacho mfano hakuna. Akasema, mimi Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbal Alamin, unikutanishe na adui mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye silaha, bingwa kupambana, nikienda kupambana naye anishinde. Angalia mapenzi alivyo, anishinde, akinishinda aniue kwa ajili yako wewe Mungu, kwa mapenzi niliyokuwa nao kwako. Na akiniua asiniache hivi hivi, hasira zimpande, anikate pua, afu anikate na sikio, avitundike juu ya mti, ili siku ya Kiyama nikija kutana na wewe uniambie, uniulize kwamba haya, wewe mimi nilikuumba ukiwa na pua na sikio, vimekwenda wapi? Mbona naona huna, havipo katika mwili wako. Nimjibu Mungu, Mungu, kwa mapenzi ya kupenda wewe nilipambana mpaka nikakatwa pua na sikio kwa ajili ya kupenda wewe na kumpenda mtume wako. Angalia wakiendeshwa na mapenzi. Na ndio maana msemaji anazungumza juu ya jambo hili kwamba kuna tofauti kubwa sana. Kama anasema kwamba wa afdalu tarki tarkul muhibbin, na kuacha maasi kwa mtu kuyaacha kuko aina mbili. Kunawezekana kawa mtu yuaacha maasi kwa sababu ya kuogopa moto wa jahannama, afu kuna mwingine aacha maasi kwa sababu Mungu alioniumba ni mwasi, hata kama kungekuwa hakuna pepo na hata kama kungekuwa hakuna moto, mimi Mungu wangu hapana. Mungu mwenye haki ya kuabudiwa sitakiwi nimfanyie ubaya wote. Kama vile tumewatii baba zetu, hawana pepo, hawana moto, lakini tuwatii kwa sababu ni wazazi ambao wana haki ya kuabudiwa. Kwa hiyo akasema afdalu tarki tarkul muhibbin, ubora wa wale walioacha maasi ni wale walioacha kwa sababu ya penzi. Wameacha kwa sababu wana mapenzi kwa Mungu wao. Wenye kumpenda Mungu ndio walioacha maasi kwa dhati. Kama anna afdala taati taatul muhibbin, kama vile pia ukweli ulivyo kwamba hata zile taa za kweli kweli ni zile taa za wale wenye kumpenda Mungu. Wale wenye kumpenda Mungu ndio kwa kupenda kwao wakafanya taa ni bora zaidi kuliko wale ambao wanaofanya taa kwa kuogopa adhabu. Imepokewa Mcha Mungu mmoja yeye alisema, je, Bwana wasemaje? Wewe wafanya ibada kwa sababu gani? Asema mimi nafanya ibada kwa sababu Mungu wangu ana haki ya kuabudiwa, kaniumba, kwa nini simwabudu? Haumwabudu wewe kwa sababu ya kuogopa moto au kwa ajili ya kuitaka pepo? Akasema sitaki kuwa mtendaji aliyekuwa mshenzi, aswagwa na fimbo, akimbilia tamaa ama akimbilia kuogopa kuadhibiwa. Mimi nitakuwa mja ambaye ni mshenzi ikiwa hivyo. Mimi namwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu mwenye haki ya kuabudiwa, alladhi khalaqani, yeye ambaye ndio alioniumba, fahuwa yahdin, na yeye ndio alioniongoza katika hii imani na uchaji. Natakiwa niamke, akisema amka swali, ni swali hapo hapo. Walladhi huwa yut'imuni, Mungu ambaye ndio anilisha, wayaskin, na ambaye anywesha, walladhi wa idha maritu fahuwa yashfin, na nikiugua yeye ndio aniponyesha. Walladhi atma'u yaghfira khati'ati yawmaddin, Mungu ambaye najua kwamba yeye ndiye atakayenisamehe vijikosa vyangu siku ya Kiyama, nisimtii kwa nini? Ikawa hicho ndio chenye kukutuma wewe, utakuwa umetumia mapenzi ya Mungu kuwa ni nyenzo ya kuweza kufanya uweze kumwabudu Mungu. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yatamfanya nafsi al-amaratu bisui, amri yenye nafsi yenye kuamrisha maovu ififie, inywee, isiyo na uwezo, ni wewe kukuza mapenzi yako kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kukuza mapenzi yako kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo lilokuwa kubwa. Kwa hiyo katika mbinu, miongoni mwa mbinu za kufanya wewe uache maasi ni kukuza mapenzi yako kwa Mungu. Na hapa nieleze baadhi ya mambo ambayo ni mapenzi ya Mungu unaweza kuyagundua mahali popote. Yaani unaweza kuyaona kwa mchaji, unaweza kuyaona kwa mtu ambaye ni wa maasi, bado akaona mapenzi ya Mungu. Kwa mfano wewe ukawa jambazi, umuua watu, unaibia watu hela, lakini mkienda kwenye tukio wakapigwa wenzako wote, wakavunjwa, wakauawa, wewe sijui ukapona pona vipi? Unabidi uangalie Mungu, kwa nini nisingekuwa wengine? Mungu, mimi umeniokoa, nimepona. Ye Mungu, kumbe una mapenzi na mimi, yaani pamoja na kuasi kwangu na kwenda kwangu kinyume na wewe, lakini Mwenyezi Mungu wanusuru nisiuawe. Ye Mungu, kwa sababu hiyo sitoacha kutii tena mimi. Hivi sasa nitakuabudu moja kwa moja. Hii ni hali ambavyo mtu aweza akakuza mapenzi ya Mungu hata kama akiwa kwenye maasi. Haya, wajua watu chungu nzima duniani ambao wamewahi fumaniwa, wakaadhiriwa, wakatupwa kwenye mitandao au wakazogomwa na kuzomewa mtaani, lakini ushafanya madhambi yote kama hayo, madhambi yote kama hayo umeyatenda, lakini hujaadhiriwa wakati wote. Na pengine nizungumze ule ukweli, watu wanavyoasi, pengine hata mlango ulikuwa hukufunga wakati unafanya dhambi hizo, lakini Mungu akustiri. Sema mimi Mungu, kumbe unanipenda hivi. Nyumba ya pili tu wengine wamefanya, wameadhiriwa, wamemwagiwa maji ya moto, wametembezwa kindumbwe ndumbwe, lakini wewe Mungu akunusuru. Pia hapo kwenye maasi pia waweza kumuona Mungu juu ya maasi yako, na ikawa ni nguvu ya kufanya wewe sema basi Mungu sirudi tena, mimi narudi kwako kuanzia sasa, nitatii yote, swala nitaswali zote mimi, sitoacha, na kuanzia leo yale yote uliyokataza mimi nitayaacha. Umestiri katika jambo kubwa kama hili. Wewe Mungu unanipenda, sifanani ila nikulipe mapenzi kama vile wewe ulivyonitendea. Lakini kwa upande wa uchaji pia, wale waliokuacha Mungu ndio kabisa wao ndio wanatakiwa walione hilo kwamba mimi umeniumba wewe Mwenyezi Mungu, wengine maskini hivi sasa wako kwenye mapombe wanywa, maskini wamkuta mtu anakunywa, halafu anaanza hata kujiendea haja ndogo yeye mwenyewe au enda haja kubwa mbele ya umma, kama ambavyo niliwahi kushuhudia mbele ya baa moja, mtu katoka kufanya kitu kama kile katikati ya barabara afanye kitu kama hicho, funze, afu atajisifia siku ya pili kwamba jana nimefurahi sana, nimeelewa. Wewe mcha Mungu ambaye Mungu akutolea pombe, ukiona waiona kinyaa, Unatakiwa mshukuru Mungu, sema Mungu, yule umemuumba wewe, mimi pia ameumbwa na wewe, mimi ukanipa mawazo kama nakushukuru Mungu, na kwa ajili hiyo sitoacha kutii, na kwa ajili hiyo nitaendelea kunyenyekea, na ninatakiwa niende mbio zaidi. Lakini si hivyo tu, katika mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu, alafu ukishampenda yeye akuzidishie penzi juu ya penzi aliyokupenda mwanzo. Yaani hadithi nzima ya Mwenyezi Mungu na mwanadamu ni mapenzi matupu. Kaomba malaika, mimi nitaomba mwanadamu, alafu nyi malaika mumsujudie. Mapenzi matupu. Alafu tukija hapa duniani akatupa amri atuone, tutatambua penzi lake Mungu kwetu kwamba yeye katupenda, na kwa mapenzi hayo hiyo ndio nyenzo na kani ya kutuendesha siku muabudu Mungu. Tukifanikiwa katika hilo, Mwenyezi Mungu anasema hivi, ninampenda zaidi, kama ilivyo katika hadithi kwamba Mtume anasema man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, mwenye kumpiga vita mpenzi wangu. Mungu amwita mcha Mungu kwamba ni mpenzi wake. Man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, mwenye kumpiga vita mpenzi wangu mimi Mungu ndio namtangazia vita. Angalia faida inayopatikana katika mapenzi yako na Mungu. Mungu asema ye atasimama kupambana na anayekupiga vita. Na kama vile mtu kauliza, kwani huyo mpenzi wa Mungu apatikana vipi? Mungu akawa amejibu kwa kusema wama takaraba ilayya abdun bishay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, hakuna mwanadamu yoyote wala mja yoyote atakayetaka kujikurubisha kwangu mimi kwa kitu ambacho kitamfikisha zaidi kwangu zaidi ya yale ambayo nimwambia mambo ni faradhi, kama vile swala tano faradhi, kufunga somo ya Ramadhani, vile vitu nimwambia hivi lazima uvifanye. Akivifanya kimapenzi, basi anazidi kuwa karibu na mimi. Wala yazalu yataqarrabu ilayya bin nawafili, wala hatoacha kuwajikurubisha kwangu kwa mambo ya sunna. Yani mfano kaswali swala zote, baadaye akaongeza na sunna. Amefunga mwezi wa Ramadhani, lakini akaendeleza kufunga funga nyingine kwa kuonyesha mapenzi kwa Mola wake, kwa kutaka awe karibu na Mungu wake, akafunga mfano. Na vizuri hapo tukazitaja hizo funga ili watu waweze kuzishika, kama vile funga ya Jumatatu na Alhamisi ambayo kwa mwezi maana yake utafunga siku 8, lakini hapa hapo kuna sunna ya kufunga masiku meupe ambayo mwezi 13, 14 na 15, na kufunga masiku meusi ambayo ni mwezi 28, 29 na 30. Na kama mwezi umeandama kwa 29 wafunga na mwezi mosi ili zikamilike siku tatu, mwezi wa mosi wa mwezi uliofuatia, kwa sababu zitakutakiwa siku tatu ambazo hazina za giza, ambayo mbingu haina mwezi unaozagaza au unaotokeza, na hizo utazipata mwezi 28, 29 na 30. Na kama si 30, mwezi mosi wa mwezi ufuatao pia unakuwa nao una giza. Akamtu ajituma katika hayo, basi Mwenyezi Mungu asema hatoacha kuwajikurubisha binawafili hata uhibbahu, mpaka nafikia kumpenda. Fa idha ahbabtuhu, nikifikia kumpenda, kuntu samahu alladhi yasma'u bihi, mimi nakuwa ndio jicho lake analotazamia, wa yadahu alladhi wa basaru alladhi yubsiru biha, wa basaru alladhi yubsiru bihi, na jicho lake analotazamia, wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wake ambao anapigia. Afu anasema wala insalani la utiana, na haniombi kitu ila nitampa, wala inisaadhani la aidhanna, na haniombi nimwokoe na jambo ila nitamwokoa. Angalia ni nafasi gani iliyokuwa kubwa utakayoipata kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi hayo hayo ndio ambayo utakayatumia kumtii Mwenyezi Mungu. Labda sio ndio sasa mapenzi yatakuwa ukifika katika daraja kama hiyo, ndio umepatwa na janga lilokuwa kubwa, ukanyosha mikono yako kwa Mungu, Mungu naomba uniondolee hili, pale pale akalifuta. Mapenzi yanazidi. Mungu aliyenisaidia kunipa hili, leo hii mimi niweze kumfanyia mabaya? La, haiwezekani. Kwa sura kama hii, mapenzi ya Mungu ni moja katika nyenzo na mbinu ya kuyakuza mapenzi hayo, ni moja katika mbinu za kufanya uweze kuachana na maasi. Anasema Rabiatul Adawiya, ambaye alikuwa ni mmoja katika wacha Mungu wakubwa, anamsifia Mwenyezi Mungu akisema habibun laisa yaadiluhu habibu, mpenzi. Ukisikiliza hizi beti unaweza kudhania kwamba msifia mwanamume, kumbe msifia Mungu wake aliyemuumba. Habibun laisa yaadiluhu habibu, Mpenzi wangu Mungu ambaye hakuna mpenzi aweza kumlingana naye kamwe. Wama lisiwahu fi qalbi nasibu, wala hakuna mwingine yoyote ambaye ana fungu la mapenzi katika moyo wangu kama vile yeye mwenyewe alivyonimiliki. Habibun ghaba an basari wa shakhsi, ni mpenzi Mungu wangu ambaye hayupo, siwezi kumwangalia kwa jicho langu wala kumgusa kwa mkono wangu, walakin fi an fuadi ma yaghibu, lakini moyoni mwangu hata siku moja hapotei. Habibun ghaba an basari wa shakhsi, mpenzi ambaye Mungu wangu ambaye siwezi kumuona kwa macho yangu, machoni mwangu simuoni wala kumgusa siwezi, lakini an fuadi ma yaghibu, moyoni mwangu hapotei. Kwa ukawa unamtii Mungu kwa mapenzi aliyokupa, na viambajengo vya kufanya umpende Mungu ni vingi sana sana, havina idadi. Na kwa ajili hiyo tulijue hili na tulikuze sana. Na tukitaka tuzungumzie katika mapenzi ya Mungu tuweza kuzungumza mpaka jua likachwa au likachomoza, lakini hatujamaliza. Kwa hiyo katika mbinu ya njia za kutufikisha peponi kwa salama na katika mbinu za kuweza kuachana na maasi ni wewe kuhuisha mapenzi ya Mola wako, na angalia jinsi alivyokuwa mwema kwa kila mmoja katika nafsi yake. Hata kama angekuwa ni kiwete, kuna ambao kapewa, wengine hawajapewa. Ayatumie mapenzi hayo yawe ni sababu ya kumweka mbali na maasi na mambo yalikuwa mabaya. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na akujalie na wewe katika wapenzi wa Mungu, ambao mapenzi ya hayo ndio kani ya kuwafanya wamtii Mwenyezi Mungu. Uende ukisikia adhana, mimi bwana Mungu wangu ananiita kwa mapenzi na mema alionipa, siwezi kuacha kwenda. Allahumma warzuqna hubbak, Mungu naomba turuzuku penzi lako, wa hubba man yuhibbuk, na penzi la kumpenda kila aliyekuwa mpenzi wako, wa hubba amali yuqarribuna ila hubbik, na kupenda amali ambazo tukizifanya hivyo tutakuwa karibu na mapenzi yako. Wajal hubbaka hala ilaina min almai albaridi lidhamani ya rabbal alamin. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba ujalie mapenzi yako, hiyo ndio burudani na starehe ya moyo wetu kuliko maji ya baridi yalivyokuwa burudani kwa mtu mwenye kiu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillah.